Karibu mpendwa mtazamaji wa vipindi vya Ndoto Yangu Online TV. On the mic Opanami la Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama. Ebane, it's a new day, a new beautiful interview tena kutoka kwenye interviews, not even interview by the way. Leo tumepata nafasi ya kupewa mwaliko katika eventi kubwa ya kutoka Watanashati Classic ambao watakuwa wakimtambulisha msanii wao mpya. Baada ya muda mrefu, kimya kirefu, tumekuwa tukisubiri Keifa Watanashati amtambulishe msanii wake, ila leo ni ile siku ambayo imeshatimia. So nataka uungane nami kufuatilia tukio zima kupitia our social medias platforms. Follow us on our Instagram tunatumia @ndotoyanguotv, na ukitaka kunifollow mimi mwenyewe naitwa @melodyarts ni ama Hamza Suleiman N Kanwaka. Huku ndani tutakuwa tukiona matukio tofauti tofauti, tuta have some interviews with different artists ambao wamekuja kusupport. In fact tutakuwa na Juma Jux, tutakuwa na King Kaka na wengine wengi ambao watakuwa wamekuja kumsupport Keifa Watanashati kwenye hiyo shughuli yake nzima. So endelea kuwa nami, follow us on our social media platforms, bonyeza hiyo button ya kusubscribe hapo ili uweze kupata notifications zetu za kila tunapo upload contents yetu. Thank you so much. Stay with me.
Watanashati. Yeah.
Ayo Medi.
Oh. Oh jamani, nianze wapi story? Kama ntaweza kuzuia machozi. Oh, oh. All the love mashabiki mnanipa mie, japo.
Asanteni sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Tunashukuru sana. Kwa wale hawajui tuko wapi, ni kwamba tuko Meru, na sababu kubwa ambayo kwamba imetuweka hapa na nyinyi pia kuwepo hapa, tulikuwa tuko na press release leo kwa sababu kuna jambo tunalifanya, na mimi pamoja na timu yangu Bwana Alex Naibei, Bwana Danny Prince, Bwana mkurugenzi wakili hapa Calvin, pamoja na Madam Detective Jane Mugo, Mustak, MD Mutindwa Toyota pamoja na Yagi Mafuko Industries, Shell Petrol Station. Sababu kubwa imetuweka hapa pamoja na hawa wenzetu ni siku ambayo kwamba tunamuintroduce msanii wetu mpya. Kitu kikubwa zaidi ndio hicho. Tunamuintroduce msanii wetu leo ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Tumekuwa naye, wengi waliweza kumfahamu wakati alifanya nyimbo ya Despacito, ilikuwa ni Kimeru cover wakiwa kama group High Pitch Band, lakini kwa bahati mbaya group haikuweza kuendelea. Sisi tukafanya juhudi pamoja na timu yangu pamoja na ushauri mzima wa wakurugenzi hapa, tukasema tuketi chini tuweze kuangalia yule ambaye kwamba amechukua mkondo fulani wa mziki, tuone jinsi gani tunaweza tukashirikiana kwa muda huo ili naye pia aweze kufikia sehemu tofauti. Na ndio sababu tuko hapa siku hii ya leo, kwa sababu ni kumwachia rasmi. Tumeweza kufanya kazi zake kadhaa kwa muda mrefu na tumeweza kucheki discipline yake pia kwa muda mrefu sana, na tumeweza kusiku shauri sana kwa watu wengi sana akiwemo Top Spy, Madam Jane Mugo. Tumekuwa tunashauriana sana pia kumuhusu kwa sababu anamjua pia. Bwana mkurugenzi Mustak, tumekuwa tunashauriana sana, tunashare kazi. Ikafika sehemu bwana mkurugenzi Mustak akasema, bwana huyu jamaa naona afanyiwe kitu. Alivyosema huyu jamaa afanyiwe kitu, na mimi siku sita. Nikamwambia bwana brother, kuna sehemu kumetokea nafasi na kuna mtu amejitokeza pia ako tayari kuweza kutupatia nguvu, inabidi pia wewe ujitahidi ufanye kitu. Naye uzuri alikuwa ako na nia na alikuwa ashafanya kazi kadhaa, so kazi yetu ilikuwa rahisi kama team kupelekea tu mkurugenzi kumwambia sikiliza kazi zake. Hapa kazi zake zimefikia, tunahitaji hiki na hiki na tunahitaji pia kushirikiana kwa hivi na hivi ili kazi zake ziweze kutokea. Na tukafikia hiyo sehemu sasa, ndio saizi tuko hapa officially kuweza kumuintroduce yeye, na baadhi ya kazi zake ambazo kwamba tumezifanya pia zitaonekana leo pale ndani kwa screen, mtakuwa mnazicheki pia. Na tunashukuru pia, kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba siku ya leo pia tuna introduce members wetu wa Watanashati. Kando na members, tuna introduce partners wetu wa Watanashati ambao ni shareholder. Kwanza nitashukuru zaidi Bwana Wakili Calvin yuko hapa na muintroduce pia kwa timu yetu officially akiwa ni partner wa Watanashati Classic.
Habari zenyu, nashukuru sana kwa kuja kwenyu. Natumai tutakuwa na siku njema. Asanteni.
Na muintroduce Bwana Yagi Mafuko Industries kwa sababu ametushika mkono pia na anafurahia tunachokifanya. Na sisi kuwepo hapa pia amehusika asilimia kubwa sana kuhakikisha tuko hapa. Na muintroduce pia kwa timu ya Watanashati.
Asante sana Kefa. Kwanza kabisa nawakaribisha nyinyi wote hapa, karibuni Meru. Kwa majina tayari Kefa amewambia, naitwa Yagi, wanajua kama Yagi, kimajina ni Yagnik. So hapa na zingie na on behalf of Mafuko Lalji Ramji, tunakuja hapa. Kefa alikuja kwangu, akaniambia kuna kitu nataka kufanya, nikamwambia huwezi fanya peke yako, lazima tushirikiane, tuone msanii wetu, lazima tumfikishe mbele pahali inatakikana. So tunasema part of CSR activities zote to include hata hii, at least kijana kutoka hapa kwetu kaunti yetu aweze kwenda mbele, aone eneo, tunamutakia kila laheri, aweze kupata ile kile ambacho anaona. Asanteni sana.
Ya na muintroduce pia mkurugenzi mkuu Bwana Mustak, nafikiria atasema jambo pia.
Hey, hamjambo. Naitwa Mustak Isaac. I'm the MD for Mutindwa Toyota. Si ndio representatives wa Toyota Kenya in this region. Third generation Meru. So, mi ni Meru bwana. Kanatia antu betu kidago konda tuari Kimeru nkaria toria mwe kanatia hii mambo ya usanii and the youth imekuwa close to my heart for a couple of years now. Tukigrow tunasema kwa bizna, mimi nifanye biashara na kila kitu. Usanii ndio hiyo ikaja, tunaendelea kupromote, tuna promote na tunaendelea kusupport na kupromote. Whatever happens in our region, I take it very closely to my heart, and the company also takes it very seriously. Tuweze kuinua maslahi, because vile tunaambiwa, hey, we have to create jobs bana. Private sector i create jobs. Tusiongojee serikali, serikali, serikali kila saa. Private sector to create jobs ni magumu. We understand for you guys and you know. So mdogo mdogo trying to make a small difference here and there. Nawaomba tushirikiane hivyo hivyo, kila mtu ambaye amekuja hapa, ambaye amealikwa, ambaye amejitolelea. This is a big family. It needs support from each and everyone, ndio tuweze kusupport each other. Tukimuinua yeye pia akishainuka, akishafika pahali asisahau yule ambaye amemwacha nyuma. That's a way to go. Karibuni na asanteni.
Asante sana. Na pia ningependa kumuintroduce Top Spy in Africa, mtu ambaye kwamba amefanyiwa ucheshi mwingi sana. Kando na ucheshi mwingi sana, nafikiria kwa watu ambao kwamba wametukanwa sana, wamezungumziwa sana ni yeye. Lakini mnaona pia mwili iko vizuri, manake ni maneno siku zote hayamuumizi mtu, si ni ukweli? So si mnaona ako vizuri kabisa. Napenda kumintroduce pia kwa heshima sana, azungumze jambo.
I salute you guys. I salute you.
Thank you so much. Salute you back.
That's how we do it our way. Our host, Kefa, my esteemed guests, our media personalities, good evening. I'm here this evening to encourage, to mentor one of my mentees. I met him 5 years ago in the line of giving back to community. Walikuja Nairobi wakiwa na group kubwa ya about six artists. Nilikuwa nimeenda pale Kayole. I have a children's home in Kayole called Baraka Children's Home. And this young man you can see over here, they didn't have money to give back to the children's orphans. Nilikuwa nimeenda pale na marafiki, watoto wangu, wafanyikazi wangu. But the only thing they could give as artists was to come and sing for the children.
So wakati nimealikwa na wao wakaniambia kwamba they have an event, na nakumbuka one time ago they gave back to community. Nikasema bora nisikuje, we may not have the money. The money does not count. Lakini hiyo talent yenyewe alikuja akapatia ile smile to the orphans. Na mimi mwenyewe nikasema as a mother, as a big sister, as a top star in Africa, karibuni mtaiona in the world. Africa kwangu ni kidogo sana. Karibuni itakuwa in the world. Nitakuja pale nimpe nguvu, nimpe morale, tumsupport. Sometimes back hatungeona artist upcoming kama yeye, maybe kwa social media ama media wamekuja bila pesa. But I'm so humbled by you guys that mko hapa leo. It is a point of showing that you're also supporting talents. So mimi mwenyewe nimekuja hapa leo kumsupport, kumwambia hongera, kumwambia the fact remains, siku moja umekuja kwa watoto yatima ukawaimbia, that was investment. Kile kitendo alifanya 5 years ago ndio imefanya nikuje leo tumwambie shukran, hata kama tuna pesa, ile kidogo tuko nayo tunamsupport, tunakupenda sana. Na vile umeambiwa na my brother over here, ukienda pale juu usitusahau. You keep it up. I know you have a talent. You may not have the money, lakini kuna kipawa Mungu amekupe. And media also, I need to tell you something. When you go out there, you may have a brother, a sister. Wakati mwingine watu hawana pesa. Jaribu kutumia hiyo kipawa uko nayo kama media to promote them. Si lazima uwe na pesa kusaidia hata watoto yatima. Hata huyu kijana mmekuja hapa leo, asanteni sana. Maanake I'm sure si pesa amekuwa nayo, lakini mmekuwa na ile morale ya kusupport. Msingojee, mnangojea maybe our politicians, our businessmen, the powerful. And that is one of the things wakati mnanichapachapa. Naona mtu mmoja hapa, sitaki kutaja jina, alikuwa ananichapa juzi, lakini hiyo kunichapa imenisaidia. Lakini sitakuuliza, tutanena jambo pale nje tukikutana pole pole. So sometimes it's also good to support talent. It's good to play for each other. His win is our win. Meru community kiwin, tumewin. So asanteni sana. May God bless you. We love you so much. Na maybe as time continue tutaendelea kuongea. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru sana. Nitampatia dakika chache sana ndugu yetu Bwana Danny Prince ambaye kwamba anahusika kwa video zetu kuzifanya, azungumze kitu kidogo, kisha nitaweza kumpatia Bwana Alex Naibei nafasi ambaye ni one of the directors wa Watanashati Classic aweze kumuintroduce msanii.
Kwanza nitaanza kwa kusema shukran sana kwa kila mmoja ambaye amekuja, media houses, kila mtu ambaye ameturn up. Shukran sana kwa sababu hii shughuli nzima bila nyinyi hatungeweza. Kwa wale wanijui, naitwa Danny Prince, mimi ni video director Watanashati Classic. Tunapiga kazi sana na kwa support yenu ndo tunaweza kuendelea, na tuko hapa kwa sababu ya JaySoul na tunaamini hii sio step ndogo. Nasemaga mtu huanza kwa hatua moja, lakini ni hatua moja kubwa sana, na tunatarajia kuwa penye anaenda ni pazuri kuliko penye ameanza. Tunatarajia support yenu pia kama media, kucheza kazi zetu, kuzisupport huko nje. Msikuwe mnatupiga tu kama venye Madam Mugo anasema hapa, msikuwe tu mnatupiga tu, pia mnatusupport. We count on you, na otherwise nitasema asanti sana kwa kila mmoja kwa kuja. Thank you so much.
Yes.
Habari ya jioni.
Good evening.
Mi yangu itakuwa fupi, mengi yashasemwa. One, na appreciate kwa kusacrifice time yenu kufika hapa leo. And to our new partners, hakuna ambacho tunaweza wapatia ambazo yenye itawatosha kwa kuweza kujumuika nasi na kutusupport, kuwa na sisi tangu wakati tulikuwa tunazunguka mpaka leo. So tunawashukuru na tunawakaribisha kabisa kwa Watanashati family. Wacha tufanye kazi pamoja. And to our new artist, discipline, discipline, hard work, work smart. Tutaona nini results baadaye. So karibuni sana, wacha tuchape kazi.
Nafikiria ni sasa nafasi tumuintroduce msanii wetu sasa aweze kuzungumza jambo. Kama nilivyosema, jina kwanza ni JaySoul High Pitch, na nafikiria ni nafasi yake sasa hivi ni JaySoul Watanashati Classic. Nafikiria ni nafasi yako ndugu yangu pia uweze kuzungumza na waandishi wa habari, na pia tutawaruhusu muulize swali moja moja kwake tukiondoka, kwa sababu kuna watu pia wanatusubiria ndani.
Let me first take a breath. It is so overwhelming.
Tumezoea kuona kwa movies. Okay, langu ni kushukuru kila mmoja. I'm really humbled. Wakati tulikuwa tukiingia kwa stairs, I didn't expect such a big number to come out to support me. That is kwangu ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kinanifanya na feel niko humbled sana that all my mentors wako hapa, Madam Mugo mko hapa, Mustak, everyone is here. Mmekuja kwa wingi kunisupport. I really don't take that for granted. Ni kitu kikubwa sana kunihapenia mimi. Na in as much as kuna sanaa, tunaambiwa kwamba wakati msanii unapoanza ndio macho yanakuangalia sana, ndio jamii inakuangalia sana, wanataka kujua utaenda vipi, utateleza wapi, nguvu yako iko wapi. Lakini nikiwa na timu kubwa kama hii, Keifa, meneja wangu, naona tutaenda mbali, tutasonga mbali na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutasonga. So langu ni kushukuru, kushukuru, kushukuru. Sina mengi kusema, labda maswali yenu tu tutayajibu.
Naam.
Shukuru sana. Mimi nimetoka mbali kidogo kufuata talanta ya msanii ambaye anatambulishwa chini ya Watanashati.
Naam.
Kwanza nimpongeze sana kwa kile ambacho anaonekana kuwa atakuwa ni mwenye heshima, lakini pia nipongeze Watanashati Entertainment kwa hiki ambacho anakifanya.
Karibu sana. Naam. Asante sana.
Naitwa D Mike, ni mwandishi wa habari kutoka Tanzania, DIZZIM Online, na tumependezwa na kile ambacho tulikuwa tunakiona kabla, tukaona ni vizuri tukiwa sehemu ya tukio.
Asante.
Tunashukuru kuona timu ya watu ambao ni wazito, ni wanaheshimika, wanathamini vipaji. Ni kitu kikubwa sana. Madam Jane ni mtu ambaye sikutegemea awe hapa, ana kazi nyingi za kufanya, lakini akaona hii sio sehemu ya kazi yake, lakini kwa nini asifike kwa ajili ya kumshika mkono kijana ambaye amejitoa kutumia talanta kutengeneza kipato. Swali langu kubwa ni mara nyingi sana wasanii wanatuhumiwa kuwa heshima ndio huwa inawarudisha nyuma. Nataka nifahamu Watanashati Classic kama imemwandaa kisaikolojia kumwelekeza yaliyoko kule mbele ambako yeye pengine hajafika, kuona kuko vipi, alafu kumwandaa yeye aweze kuwa tayari kupambana kile ambacho kinakuja, kwa sababu ni mawe yanakuja, anakoenda sio padogo.
Naam. Naam. Ni kweli.
Yuko tayari kwa hilo ni kwake, lakini pia timu nzima imemwandaa vipi kwa ajili ya kupambana kile ambacho kiko mbele. Nashukuru sana.
Nafikiria nitajibu hilo. Kwanza kabisa mi sio mzuri sana wa kuzingatia discipline ya wasanii. Unanipata, lakini kuna ndugu yangu hapa Bwana Alex Naibei, ni kitengo chake, yeye ndiye anakuwa anaangalia sana issue hiyo ya discipline, anakuwa anajua msanii hapa anateleza, ananiambia Kefa unambembeleza sana, inabidi unini upige breki kwa kumbembeleza. Kitu cha pili pia nashukuru tuko na wakili hapa. Kuna vitu ambavyo kwamba tunaviweka chini, anakuwa anafuatilia ili msanii aweze kufuatilia ile misingi. Najua ni part of discipline pia. Yeah.
Basi yeye ajibu pia kwa nafasi yake.
Nafikiri amejibu.
Umejiandaa vipi huko? Kuna mabomu sio poa huko mbele.
Ni kweli naelewa, na ndio maana nakwambia nikifuata ushauri wa meneja na management team nzima, sidhani kuna kitu kitatukwaza mbele.
Mimi ni hayo tu.
Ladies first, ladies first.
Thank you so much for coming, lakini kwa niaba ya wageni wetu mtaniruhusu niweze kutumia lugha ambayo kila mmoja anaelewa.
Naam. Naam.
Naitwa Winnie Mandi, natangaza kwa niaba ya Watanashati. Asante sana Madam Mugo, asante sana wale ambao wote mko hapa hivi mezani, nashukuru. Nina maswali mawili, moja kwa mkurugenzi, nyingine kwa JAYSOUL.
Naam.
Mkurugenzi, mimi sio mara ya kwanza nimesimama hapa katika launch ya wasanii.
Naam. Naam.
Wasanii ambao sitaweza kutaja majina sasa hivi.
Naam.
Lakini ningependa nijue, je, jambo ambalo limemtendekea msanii ambao unajua ni wa awali pale uliweza kumlaunch na sasa hivi kuna msanii mwingine.
Naam. Naam.
Nikiangalia hapa hivi kuna Madam Jane ambaye pia ameingia hapa hivi kama management mpya ambaye hakuwepo wakati huo.
Naam.
Ni jambo lipi umefanya kuhakikisha kwamba hujamfail, msije mkarudia makosa ya kusema kwamba msanii yule aliwafail naye huyu asije akawafail tena?
Naam.
Hilo swali ni kwako. Kwako JAYSOUL, kabla hujajibu.
Nashukuru.
Kwako JAYSOUL. Nimekuzoea wewe ni ndugu yangu, tuko nawe katika kiwanja hapa hivi, ni sawa sawa.
Jambo lipi wewe kama msanii umechukua kuhakikisha kwamba hauja let down hii management, hata iwe vipi iwe vipi? Manake yule aliyefeli alikuwa ndugu yako, mlikuwa mnafuata nyanja zile zile, step zilikuwa ni zile zile, alikuwa ni ndugu yako, ilikuwa ni familia moja. Je, tunajuaje kwamba hautakuwa unafuata nyanja zake? Ni hayo tu.
Tukianza na mimi nitajibu swali langu faster faster. Kwanza, sidhani kama kuna mtu anamwombea mtu kufeli, na sidhani kama kuna mtu anafeli. Wakati mtu amesimama sehemu yake anahisi yuko sawa kama yeye, hajafeli, ako na nguvu za kujisimamia na kusimama kama yeye, kitu cha kwanza. Unanipata? Cha pili, sisi shughuli yetu ni kuwapatia watu nafasi. Haimaanishi kwamba JAYSOUL hatawahi pengine kwa miaka kuja, miaka inayokuja, haimaanishi tutaishi naye milele. Huenda kuna siku ataona kuna sehemu anaona ni zaidi ya sehemu yetu akaenda. Sijui kama unanielewa.
Lakini pia muda.
Tutaruhusu, kazi yetu ni kubless. Unanipata? Hiyo ndio kazi yetu kubwa na ndio sababu tuko hapa. Hata hapa tupo tunampatia blessings. Naam.
Okay. Jason.
Yes.
Lazima subiri ujibu.
Oh. Swali lako, tumekaa na Kefa kwa muda mrefu sana. Apparently for like 5 years now down the line. Tumesumbuka, tumefanya maneno kwa industry, up and down, up and down, running here and there. Na kulingana na hiyo time yote tumekaa na yeye, we have created a bond kama brotherhood. Unaelewa? So, na nikidhani hata nikijibu swali lako completely, au watu wote ambao unawaona hapa, kuna something they have seen, ndio maana wamekuwa na reason ya kuja leo hapa. Kuna, siwezi sema mambo ya wasanii wale waliopita wenye walikuwa wao unasemea, lakini I'll just talk about me. This is the beginning. We have a long way to go and I think vitu zitakuwa sawa. Sijui kama nimejibu swali lako.
Nafikiria tu turuhusu swali moja peke yake tuondoke.
Samahani kidogo najua tuna maswali mengi tena sana, ila hawa watu wengi wanapatikana na hata kesho tutakuwa na time kabisa, tunaweza tukabook interview.
Naam. Kikweli kabisa. Naam.
Kwa hiyo sababu ya time, shughuli zinafaa ziendelee tayari.
Kule ndani tafadhali,
Tafadhali
Naam, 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 naam.
ameleta shida sana.
mtu mmoja wa mwisho alafu tumalize.
Swali moja peke yake.
Naomba tafadhali, tuko tumekubaliana?
Yeah. Naam.
Wanapatikana, tutafanya interview one on one kabisa, yani bila pressure.
Rick.
Haya. E bana, mimi naitwa Martin Jesh, natokea Rick Media Tanzania, the number one entertainment chamber Afrika mzima. E bana, Kefa nikushukuru sana kwa kumsupporta Jaysoul, ni kitu kikubwa sana. Wote hawa kama mnavyojua mziki sanaa ni expensive sana kuifanya, lakini Kefa amewekeza kwa huyu msanii. Kwa hiyo Jaysoul, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Unajua tunawajua wasanii wanakuja, wamevaa nguo zimeraruka, hawana maisha, hana chochote, ndo anaanza. Alafu anakutana na mtu ana hela yake anawekeza, alafu ushakuwa star, unamea pembe, unakuwa kiburi, unaona kama ambaye hakuna kitu kikubwa alichokifanya kwa maisha yako, ushaona. Kwa hiyo mimi naomba utuambie wewe kama media na uahidi kwamba siku moja ukija kuwa star, je, wewe na utakuwa kiburi kama watu wengine ambao tumewajua? Kwa sababu tunawajua sana, Afrika mzima inatokea hapa sana. Wewe umejipangaje kwamba ukija kuwa star utakuja kuwa kiburi na kuwaona kama ambao hakuna kitu walikufanyia, au umejipangaje kwa heshima yako wewe mwenyewe?
First thing nitasema, licha ya kwamba kila mtu ni msanii, unajua wasanii wanatajika sana na mambo mengi. Wanatajika na utundu, wengine wanatajika na mambo mengi mengi ambayo hayaeleweki, scandals hapa na pale. Lakini at the end of the day, inategemea na pia personality ya mtu kibinafsi. Far away, apart from being a musician, personality yako iko vipi pia, unaelewa? Tabia zako ziko vipi, unajiendesha kivipi. So, kivyangu nasema ni personality ya mtu, si lazima nifuate nyayo za ambao wamekuwa huko mbele wakifanya maneno yao, vitu kama hivyo. Na at the end of the day we are all human beings. We don't know. Si ndio? We are not perfect. As long as niko na timu yangu hapa inanieleza hapa unakosea, hapa unakosea, correct hii, fanya hii, ongeza hii, nafikiri itakuwa sawa.
Nafikia shukrani sana kwa muda wenu pia. Naomba mturuhusu sasa tuweze tuingie ndani, tuendelee na shughuli yetu. Tutapata nafasi zaidi ya kufanya interviews na tunashukuru kila mmoja.
Oh, nina mapungufu yangu.
Hujambo mtazamaji wa vipindi vya Ndoto Yangu TV. Shukran sana siku zote kuweza kutuwafuatilia, kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea hapa mtaani na kila mahali ambapo mambo yanatokezea siku zote. Na hivi leo basi nakwambia karibu sana, sababu ni siku kubwa sana ambayo tumeweza kubahatika kuweza kukaribishwa katika event ya Watanashati Classic, ambapo wanakuja kumtambulisha msanii wao mpya ambao watakuwa wanatupa uondo kabisa ambavyo ulivyo. Kwa hiyo utakuwa unaandamana nami, lakini kabla kumbuka kutufuatilia pale mitandaoni kama Ndoto Yangu TV, kila mahali, YouTube, Facebook, kila mahali ndio uweze kupata mambo ambayo tunakusogezea. Lakini sasa hivi utakuwa unaandamana nami moja kwa moja niweze kukupa jinsi ambavyo mambo itakuwa, shughuli nzima ambayo itakuwa ikiendelea, nitakuwa nakupa mambo ambavyo yalivyo. Mimi najulikana kama Empress Dama. Basi natumai kwamba utaandamana nami mpaka mwisho wa shughuli hii nzima, nikitumai kwamba utakuwa una subscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia kila mahali kuweza kupata mambo yalivyo. Na mara nyingine tena mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawaida nimekwambia vile ambavyo siku itakavyokuwa ndivyo ambavyo tunasonga nayo. Na basi tumeweza pia kubahatika tena kabisa kumpata msanii. Tumuite msanii, tumuite vipi, mkurugenzi, lakini atakuwa atueleza, atakuwa tunapiga story naye kidogo tuweze kujua jambo moja mbili, alafu ndio hivyo basi tusonge. Na kama kawaida niruhusu niweze kukuletea msanii, tukuite msanii ama vipi?
Yote ni sanaa.
Naomba uangalie pale katika ile kamera ya Ndoto Yangu TV uweze kutuambia wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya nini?
Bana, mimi naitwa Martin Tesh. Nafanya kazi na Rick Media, Rick Media International, Rick Media East Africa, lakini pia tunafanya kazi na ETV ya Tanzania, kampuni ambayo kidogo inafanya vizuri sana Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunafanyanga celebrity interviews peke yake na kusupport talent mpya East Africa. So tunaamini bila kusapotiana hatuwezi kufika popote.
Ukiongea kuhusu kusapoti, sababu wewe ni mtu ambaye umeanza mwanzo kabisa na mpaka tangia uanze na sasa hivi, labda kuna tofauti kidogo hapo mahali umesema kusapotiana, kuna vile wasanii wasapotiana, kuna vile watu wengine wasapoti wasanii. Support iko vipi upande huo?
Sasa unajua tatizo Kenya isapotianagi ushona, lakini Tanzania isiwa ni tuna udugu, tuna umoja, watu wanasapotiana kwenye media. Msanii akitoa nyimbo media zote zinamsupport, wana upload na nani na vitu kama hivyo ushona. Lakini Kenya, tatizo Kenya wasapotiani kidogo, hapo ndo wanafeli. Ndio unaona Kenya kidogo iko chini kwa sababu hawasapotiani.
Kwa hiyo kitu ambacho sababu ambayo wasanii wa Kenya labda wako chini ni sababu hamna support.
Mimi sijasema wako chini, lakini kidogo Tanzania inawazidi kidogo kwa sababu yani hawana umoja, hawana ule utu wa kupeana support wote pamoja. Unapata wasanii wana beef na mwingine, unaona kidogo msanii anashindwa kufika level kubwa kuliko ile nyingine kwa sababu
Right. Na ukisema hivyo, hivi leo ni siku ya Watanashati Classic ambapo wanamtambulisha msanii wao mpya ambaye tutakuwa tukielezwa hapo baadaye. Na wewe kama mtu ambaye unafanya kazi ya usanii na vitu kama hivyo, upande wa okay, tuangalie hapa kati yako na mkurugenzi wa Watanashati Classic, mna uhusiano gani vile?
Kifar ni mwanangu sana, ni jamaa tumehustle naye, jamaa namjua tangia kitambo.
Ndiyo.
Jamaa amekuwa akipiga show amazing sana na anaita kina Diamond, kina nani, kina Kiba. Ushona, kwa hiyo Kifar ni mwanangu sana, rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilimpigia simu akaniambia, bro, na msanii mpya nataka kumlaunch Kenya. Mimi naomba uje unisupport utakavyoweza. Kwa hiyo sisi tulikuja kama sponsor, Rick Media tulikuja kama sponsor, lakini pia tulikuja na support ya media kumsupport msanii wa Kifar kwa sababu Kifar ni mwanangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo sisi tuna umoja na utu, ndio maana tukakuja tukamsupport kama sponsor, lakini pia tukamsupport kama media.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na kwa kweli tangu sasa umemjua mpaka sasa umemkubali mpaka mwenyewe ukaitika ule wito ambao uliweza maybe umekaribishwa. Unaweza ukamsema vipi ama Keifa?
Kifar I say, yani jamaa anajituma, ni mwanangu, yani anajituma, anapambana siku zote, ana support talents, ana support wasanii wapya.
Yaani jamaa anajituma kuliko kitu kingine kile, ushaona. Ndio maana mimi nampendaga ise. Kwa hiyo siku zote akinipigia simu, bro Tesh, vipi bro, niko na kitu fulani naomba support. Yaani siwezi kumwangusha kwa sababu jamaa anang'ang'ana sana.
Kweli.
Mwanangu wa nguvu sana ise.
Alright, shukran sana jamani. Na labda utuambie tukimaliza maliza, labda siku ya leo unaiona vipi, unatarajia kipi, na msanii ambaye anaenda kutambulishwa, labda unatumai ya kuwe vipi, ama matarajio yako ni gani?
Mimi matarajio yangu nimeshapata, nimeshafanikisha kitu ambacho nategemea kukiona.
Ndio.
Nimeona setup amazing, nimeona watu amazing, wana biashara mashuhuri, wanasiasa mashuhuri, wasanii amazing. Kwa hiyo mimi matarajio yangu nimeshayapata. Nilichobakisha sasa ni kuona kazi ambayo msanii wa Kefa anakuja kuitoa leo. Hicho tu ndio nimebakisha, lakini pia na imani kwamba huyo jamaa ni amazing sana, lakini pia najua na talent ya ajabu sana.
Alright.
Kwa hiyo mimi nahisi tukimpea support, aisi atafanya vizuri sana.
Okay. Na kwa wanetu ambao wanatazama labda mahali ambapo wapo ama msanii ambaye anatazama, labda ujumbe ambao unaweza ukaachia ni upi?
Cha kwanza, mheshimu Mungu. Cha pili, tia bidii. Hayo mengine yatafata.
Kabisa. Jamani, shukran sana, tumefurahi sana kupiga story nawe Tesh Rick Media.
Thank you. Asante.
Alright, shukran sana.
Haya.
Ndio hivyo basi, mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, tazidi kukupa mambo ambavyo yanaendelea mpaka shughuli nzima itakapotamatika.
Oh, oh.
Asante sana mtazamaji wa Doto TV, thank you so much. Na tuko na mtu ambaye ama Spy Queen ambaye tumekuwa tukimtafuta siku zote.
So niko nyumbani, nimezoea kuja huku kuno kuwa support.
Wow.
Yes, nikiwa Meru niko nyumbani. This is my second home.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Na katika hafla nzima hii, ni kipi ambacho unaweza ukaambia wasanii ambao sasa hivi, sababu tunaongea about wasanii, ni kipi ambacho unaweza ukaambia wasanii kama JAYSOUL ambaye sasa hivi ameanza maisha mapya, wewe kama like our mom, eh?
Yes. Ile kitu ya maana naweza ambia JAYSOUL na watu wengine, usanii si kukua pale uko kwa media kuonekana kwa mtandao ati wewe umekuwa public figure. Hapana. Ni kuwa na kipawa ya kupeana, kuwa na heshima, unyenyekevu, kupenda kazi yako na ukipata peana. Maanake hata mimi mwenyewe leo nimekuja hapa, maanake kuna siku moja wasanii walikuja pale, niko na children's home pale Kayole inaitwa Baraka, walikuja pale wakaibia watoto. Liso nimekuja hapa leo maanake hawakupeana pesa, lakini waliibia watoto wakaweka ile smile. So naweza ambia Jesha na wasanii wote, give back to community, love people, ukuwe na unyenyekevu. Hata ukipanda pale juu, ukipanda juu kuna watu wamekushika mkono, ukiteremka chini you may need them. So wakuwe na heshima, wapende watu na unyenyekevu. Mimi mwenyewe niko pale, niko juu, nimeshikwa mkono na watu, so I love people, na ndio nimekuja leo kuambia hata na wasupport.
Asante sana, asante sana. Na kitu cha mwisho naomba nikuulize, kuna watu wengi sana ambao wamekusema vibaya, unaweza ukawaambia vipi wewe kama Spy Queen wa Afrika mzima?
Naweza waambia nawapenda na waangalie nyota yangu. Afrika ni kidogo kwangu, naenda the best spy queen in the world. Maanake spy queen ni kidogo. Ile kitu naweza waambia wanaweza fuata wajue ile kitu nimefanya na wajiulize bora wao wajaikuwa kwa radio station zao, wajakuwa wamefanya interview na the local media ama hawajashughulika ama watafuata. Mimi nawapenda sana, lakini kabla uongee ubaya juu ya mtu, naweza omba uchunguze, uulize kwa nini mtu anaongea ubaya. The criminals, the lazy, the people who are potential in jail. Watu nishachunguza, wengine nimebust kwa cheating cases, ni maadui, lakini wale watu patriotic Kenyans, wale watu wanapenda haki ni marafiki zangu. So I'm not bothered. Nawaambia nawapenda and I wish all of you happy Valentine. Hiyo kunitroll, kunipenda imefanya nikuwe who I am today. That is why BBC walinifuata.
Yes.
So I love it and I love you guys. Continue trolling me, continue loving me. But mimi mwenyewe I love everyone.
Kwa hiyo unasema kwamba kabisa utaendelea na kazi yako kama vile ambavyo.
Na sitiki na sina time. I don't even have plans to retire karibuni. I just want to get a bit active na kufanya kazi mingi sana. Yeah, sawa.
Jambo la mwisho ningeomba sana uangalie pale kwa ile kamera jamani, waambie mtazamaji wa Ndoto Yangu TV aendelee kutazama siku zote ya kufuatilia.
Sawa sawa, nawapenda sana. Meru nikiwa huku niko nyumbani. Huyu msichana amenikaza sana, ni msichana mdogo but nataka kuinua ndoto yake. So I love you guys so much na muendelee kutazama hii TV gani?
Ndoto Yangu TV.
Ndoto Yangu TV ni marketing nafanya, sawa. Nawapenda sana. Karibuni nitakuja kuwa promote hata nyinyi.
Asante sana jamani.
And I'll also support your work.
Okay.
Asante. Charlie, can we go?
Thank you mama.
Thank you.
Ndio amekuwa ni top.
Spy Queen of Meru of Africa mzima. Jamani, ningeomba sana uendelee uzidi kutazama vipindi zetu kwenye YouTube, kwenye all social media platform zote. Uzidi kusubscribe ndio uweze kupata content nzima ambayo tunakuwekea pale. Shukran sana.
Mara JAYSOUL amefanya, siku hizi mjini alihama.
Poa.
Nashukuru.
Ndio, kwanza kabisa ningependa nikushukuru kwa kuweza kufika Meru, na mwanzo kabisa labda environment ya Meru umeiona vipi, tofauti na kule Nairobi?
Inafanana sababu sasa pia Nairobi kunanyesha. Nairobi kunanyesha sasa.
Unajihisi vipi sasa kwamba uko Meru na unaona kwamba mambo tofauti labda?
Hapana. Unajua mi kama msanii nimesafiri sana dunia nzima nini. Kwa hivyo mimi nikikuja hapa nafurahia sababu we are here to support and to help nurture.
Yeah.
Yeah.
Na hivi leo basi ikiwa ni siku kubwa sana ya Watanashati Classic, wameweza kulaunch msanii wao mpya. Jambo hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Nafurahia sababu we can only grow tukishikana mkono. Umeelewa? Na vile nilipigiwa simu, nikasema si nikuje bana, labda itampea motisha. Sababu we are just human beings. Kama kuna mahali unaweza saidia, saidia.
Kabisa.
Si ndio?
Na wewe kama msanii ambaye ameanza kitambo, unajua safari ya wasanii, ni jambo lipi labda unaweza ukaambia msanii mwingine ambaye anakutazama pale, apart from JAYSOUL ambaye bado, ama pia yule pamoja na yule JAYSOUL ambaye ameweza kulaunchiwa na Wasafi na samahani Watanashati Classic?
Asichoke. The world is for the taking.
Na labda sasa hivi sababu ushakuwa partner labda wa Watanashati, labda ni kitu kipi tutarajie kati yako kama msanii na wasanii wa Watanashati?
Mi ni rafiki tu.
Rafiki, hamna kitu kabisa.
Rafiki tu. Rafiki. Yes.
Kwa hiyo tusitarajie kitu.
Na huwezi jua, mimi naweza tu mimi ni rafiki.
Haya basi, naomba uangalie pale kwenye ile kamera, uambie mtazamaji wa Ndoto Yangu TV aweze kutazama siku zote.
Ndoto Yangu TV.
Yes.
Yo ni King Kaka na unatizama Ndoto Yangu TV. Keep it locked. Sawa, usitoke hapo kubwa.
Shukran sana jamani.
Asante.
Ndio hivyo basi, amekuwa ni King Kaka. Next time.
Mziki hawezi tena, rafiki walinikana, mitandao kuni.
Poa sana, niambie.
Uko vizuri?
Niko shwari kabisa, yani mzima.
Okay, ningependa sana uangalie pale katika ile kamera ya Ndoto Yangu TV uweze kujitambulisha, tuambie wewe ni nani na leo ikiwa ni siku kubwa unajihisi vipi?
So naweza kuongea, naweza changanya tu, naweza kuzichanganya tu, mnikubalie.
Anything, anything kabisa.
So my name is Vivian Ndegwa. I am a host for Grapevine. Grapevine airs on KBC Channel 1. So it's a show that talks about the things going on in the event world, and that's the reason why we're here. That was also emceeing the show.
Yeah.
And nafurahi sana kwa show kama hii kwa sababu ni show ambayo ina appreciates local talent. And as I always say, if we don't support our own, who do we expect to support them, you know?
Yeah.
So I'm all about supporting them. Yes.
And talking about emceeing, how do you feel wewe kama MC wa kike?
I feel so happy. I feel so happy.
Uko vipi?
Niko freshi kabisa kabisa, nasikia niko fine fine.
Uko sawa? Okay. Na leo kama siku yako ambayo ni kubwa zaidi ambayo sisi wenyewe tumefika hapa kuweza kushuhudia kile kitu ambacho kimezaliwa kipya sasa ndani ya Watanashati Classic.
Ehe.
Unajihisi vipi na ni kipi ambacho unacho cha kusema?
Najihisi niko poa kabisa, najihisi niko freshi, na nikiangalia kwanza turnout ya watu is something ambayo singeweza kuexpect. Sikuwa naweza kuexpect haswa kwamba ni mimi ni msanii ambao naanza anza. This is just the beginning, eh? Problem ya wasanii wengi wanafanya mziki moja, video moja, mbili, akienda interview anasema, "Hey, mi ni star bana, mi ni star." But then you have to look at the basics. People have done it, people have done it before. Watu wameimba zaidi yako, watu wamefanya interview kubwa zaidi yako, lakini fadhila zile ambazo unapatia sponsors, management yako, fans wako kwa jumla, it matters a lot. So langu ni kushukuru kila mmoja, management yangu Keifa iko pale, Oli B, Danny Prince, mtu wangu wa Videos, ako part ya management pia Alex Naibei bosi, nawashukuru sana na naomba tunaendelea zaidi.
Okay, na sasa hivi since umeanza maisha mapya ndani ya Watanashati Classic, labda ni kitu kipi utahakikisha kwamba hapo ambapo umesema kwamba kuna wale wasanii ambao wanakuwa wanavuma kidogo, inakuwa kwamba kuna ile kama vile maringo, wewe utahakikisha vipi kwanza upo katika laini yako ambayo ulianza nayo na ambayo sasa hivi umeanza maisha mapya?
Ndio maana nilisema kwamba before tulisema kwa press conference kwamba kila mmoja na personality yake. In as much as wewe ni msanii, wewe ni mkulima, wewe ni mtangazaji kama wewe, kuna ile personality ya mtu personal ambayo uko nayo kama tabia zako, na si vizuri kujudge mtu kwa usema hey, wasanii wanakuwa na scandal sana, oh, wasanii, kuna wasanii tumeona wengi ambao wanaishi fresh, hawana hizo mascandal. Kuna wasanii ambao wako na controversy, inategemea na personality ya mtu. So kivyangu, nadhani mimi si mtu wa mambo hayo. Me, I'm just a easy person. I just do my work, inasonga, tunasonga, we keep pushing, we keep pushing. That's just me.
Okay. Na tumeona kwamba msanii kama King Kaka ameweza kukuja kushuhudia kile kitu ambacho kimezaliwa sasa hivi. Labda katika hili jambo unaweza ukasema lipi kuhusu msanii mwenzako ambaye amevuma kidogo kuja kukusupport?
It's very humbling. Ndio maana nimesema singe expect turnout kama hii. Na msanii kama yeye King Kaka ni msanii mkubwa na lebo yake na empire yake, kuja kunisapoti kwa event kama hii is very humbling, na tunaomba zaidi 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 kwamba Maulana akiwa mbele tutasonga zaidi na tutapata wengine na wengine na wengine.
Sure. Na kuna kitu ningeomba nikuulize. Mkurugenzi Keifa ameweza kusema kwamba umekuwa chini ya Wasafi, yani behind the scenes kwa muda mrefu. Ni kipi ambacho kilikuwa kinakupa hiyo subra muda wote huu?
Mimi first of all nakuwa mtu wa patience and really, what do you call it? What do you call it? Let me get that word. Let me get that word. I'm choosy first and I'm a perfectionist. Yes, I'm a perfectionist. So napenda nikifanya kitu nafanya kitu ambacho nasikia mwenyewe kinanifurahisha. So huu muda wote tumekuwa tukiangalia ni nini, tuingie wapi, tuingie na vibe gani, tuingie na mziki upi, ni mziki upi una bang kwa industry. Lazima kama msanii lazima ufanye research yako kwanza, usije ukakurupuka tu kuingia, oh, umeingia gengeton leo, kesho unaimba gospel, kesho unaimba hiki. So you take time, patience. Msanii ni patience. Mziki hakuna shortcut, lazima uwe na subra.
Kabisa. Asante sana jamani, tunakutakia kila laheri, na labda la mwisho kwa mafans wa Ndoto Yangu TV unaweza kuambia lipi kuhusu mziki wako na kila kitu?
Mafans wa Ndoto Yangu TV, keep watching. Ndoto Yangu TV is the best in town, na I'm promising you the best. This is just the beginning, there is more to come.
Thank you so much. Tunakutakia kila laheri jamani.
Shukran sana.
Okay. Jamani, amekuwa ni JAYSOUL ambaye sasa hivi yupo katika Watanashati Classic, atakuwa akikudodoshea mambo zaidi ya mambo, mzuka zaidi ya mzuka. Kwa hiyo hapa ni kupromotiana. Na shukran sana yani siku zote kutufuatilia. Hakikisha kwamba una subscribe to our YouTube channel Ndoto Yangu TV ili uweze kupata mambo zaidi ambayo tutakuwa tukikuletea pale. Asante sana, mimi najulikana kama Empress Dama.
Historia kama ntaweza kuzuia machozi. Oh yeah. All the love mashabiki mnanipangia, japo nina mapungufu yangu. Yo, mara Jaysoul amefanya siku hizi mjini alihama, mziki hawezi tena. Yo, marafiki walinikana, mitandao kunitukana, maskini moyo wangu. Oh. Ila safari ya muziki ina wingi marafiki na wachache marafiki. Oh.
Kana maskini moyo wangu, oh. Ila safari ya mziki